Our Afrik Lingo channel, the place where you can learn Kiswahili to use in different situations. In our last 5 travel videos, Scott helped us learn some basic travel words and phrases in Swahili, which all travelers need to know prior to visiting a country like Kenya or other Swahili-speaking countries. Let me invite you all to watch the following video. Josephine chatted with Scott to find out how his holiday went.
Hamjambo Scott, nimefurahi sana kukuona tena kutoka likizo yako.
Hello Scott, I am very glad to see you're back from your holiday.
Sijambo Josephine.
I am fine, Josephine.
Na asante kwa kukubali mwaliko wetu.
And thank you for accepting our invitation.
Ni furaha tele kuwa na wewe leo.
It's pleasure to be with you today.
Kuzungumza jinsi likizo yangu ilivyoenda.
To talk how my holiday went.
Likizo yako ilikuwaje?
E. How was your holiday?
Josephine, ilikuwa ya furaha sana.
Josephine, it was very fun.
Nikumbushe, ulienda wapi?
Remind me, where did you go?
Nilitembelea Jamhuri ya Kenya.
I went to visit Republic of Kenya.
Ulienda na nani?
Who did you go with?
Bila shaka nilienda peke yangu.
Of course, I went by myself.
Ulikaa wapi?
Where did you stay?
Nilikaa hotelini nzuri sana kabisa.
I stayed in a very nice hotel.
Jina la hoteli ni gani?
What is the name of the hotel?
Josephine, asante kwa mwalika Scott katika sehemu hii ya kwanza tangu aliporejea kutoka likizo yake.
Josephine, thank you for inviting Scott to this first episode since he returned from his vacation.
Kwa maelezo zaidi kuhusu likizo ya Scott na kukaa kwake Kenya, tafadhali jiunge nasi.
For more information about Scott's vacation and his stay in Kenya, please join us
Ijumaa Julai tarehe 15 mchana wakati wa Mashariki.
On Friday, July 15th p.m. Eastern Standard Time.